Yes, it's a beautiful day, beautiful moment. Bwana, leo niko na meneja Dingano. As usual, sisi wazee ambao tumeweza kukuandalia wewe burudani, basi tukasema burudani ya sasa hivi ni kuweza kumleta meneja Dingano aweze kuzungumza hiki ambacho kinaendelea. Watu wengi wanatamani hasa mafanzi wa Top Level kuweza kupata fakti za meneja Dingano kwa hiki ambacho kinaendelea between Willy Paul na Diamond Platnumz. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Meneja, inakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Sana.
Mbona kinyonge meneja?
Niko poa tu.
Uko poa? Kabisa?
Sana.
Uheli wa afya.
Burudani.
Okay, meneja anataka tuweze tuzungumzie hii issue ambayo inaendelea by the way kati ya Willy Paul na Diamond. Naamini kwamba wewe ni mtu ambaye pia ni mzoefu na mzuri wa mtumiaji wa mitandao ya kijamii. Uliliona, na kama umeliona kwako wewe kama meneja mwenye akili nyingi mwenyewe unajiita, unazungumziaje?
Utoto umefanyika pale. Umefanyika utoto wa hali ya juu sana. Sana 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 sana. Mimi kwangu mimi sijafurahia. Kwa nini Diamond kasusa show? Kwa sababu ya yule mtoto mdogo. Hicho ndio kitu ambacho mimi mpaka sasa hivi nashindwa kupata jibu. Ni kitu gani ambacho kimemfanya Mwambino aisusie ile show? Unaisusiaje show wakati wasanii wote waliopanda pale umewazidi kwenye kila kitu? West Big. Sasa kwa nini unagombania stage na yule dogo? Mimi kwangu mimi sijapenda. Nimeona kama umefanyika utoto wa hali ya juu sana. Na amejipunguzia max kubwa sana mafans kuanzia Kenya. Ipo hivyo.
Kwa hiyo ukija katika reason ambayo meneja yake Sallam SK alizungumza kwamba Diamond hakusita kupanda stejini kutokana na ile vurugu, lakini yeye kama meneja ndio aliyezuia Diamond asiperform.
Kwa nini? Kwa nini anamzuia Diamond asiperform? Diamond ametoka Tanzania kaenda Kenya kwa sababu ya kuperform kwenye ile show. Nadhani ile show ni, sidhani kama na wasiwasi kama ni show fulani ambayo imeandaliwa na watu fulani, si ndio?
Furaha Festival.
Ikiwa wamealika, yes, ikiwa wamealika wasanii tofauti tofauti, akina Rayvanny, akina Khaligraph, sijui akina nani, wasanii wengi wamepanda pale. Lakini kwa nini wasanii wote wamepanda? Kwa nini bifu likaja kuanzia kwa Mwambino na yule dogo? Wewe jiulize mpaka sasa hivi. Yaani kwa nini wote wamepanda stejini? Wote. Alafu ikaja kutokea sekeseke kati ya Willy Paul pamoja na Mwambino. Wewe jiulize mpaka sasa hivi kimetokea kitu gani? Yaani ni utoto wa hali ya juu. Kwa sababu mimi ninavyofahamu sio Kenya tu, hata kibongo bongo hapa naona kabisa hawa wasanii wetu, ukianzia Diamond, si ndio bana, Harmonize, Alikiba, ni watu ambao wanapanda mwisho wa show, maana yake wanakuja kufunga show kwa sababu wao wana mafans wengi sana, si ndio? Lakini nilikuja kushangaa yule dogo anavyolalamika pale kwenye ule ukumbi, anasema kwa nini mmekuja kunibadilisha? Kwa nini mmekuja kunibadilishia ratiba stejini? Napanda mimi kwanza, then napanda Diamond. Sababu Diamond ni msanii mkubwa, sababu ni international, umeelewa sijui? So mimi natakuwa nipande kwa sababu mimi na Diamond mimi naweza nikasema kwamba siwezi kumfikia hata mara tatu ya usanii wake. Si ndio bana? Lakini kwa nini akitaka kupanda yeye kwanza alafu mimi ndio nipande mwishoni? Wakati mimi ndio natoka nipande mimi kwanza, yani wapige show wasanii wote, alafu mimi ndio nipande, baada ya mimi Biggie aje kufunga ile tamasha. Na mimi naamini katika watu 2000 waliokuwepo pale au 3000, 2000 wote wa Diamond. Chanisoma. Sasa kwa nini yeye akitaka kupanda kabla udogo? Alikuwa anakitafuta kitu gani? Sasa nilipokuja kumuelewa dogo, amesimamia msimamo wake. Kwa sababu ile ni biashara na yeye ni msanii. Mimi naamini kabisa Mwambino angepanda, yule dogo angepiga show na viti pale. Sio, unaelewa sio? Kwa hiyo alijua nini kinachotaka kutokea. Na ndio maana akasimamia misimamo yake, hakutaka unyonge.
Okay.
Lakini mimi naamini kama ndio angekuwa mbongo, angekubali kuwa mnyonge.
Kwamba Diamond aperform.
Yes, lakini dogo hakutaka kufanya hicho kitu. Na ndio maana imetokea sekeseke mpaka Diamond ameshindwa kuperform kwenye ile show. Lakini mimi najiulizaje? Mimi Willy Paul kwangu mimi ni mwanafunzi wa muziki. Bado sana kwangu mimi. Si ndio bado? Kwa nini Mwambino ametaka kushindana na huyu mwanafunzi? Na kwa nini amempa ya time? Unajua dogo mpaka sasa hivi anapiga hela tu.
Yeah.
Anakikia tu. Sawa bana. Alafu nimekuja kushangaa pia kwa nini Mandevu au sio bana, yeye ameenda kugombana na yule dogo pale. Kwa nini Mandevu asiende kugombana na meneja wa yule dogo? Diamond hakuonekana, yupo kwenye gari, si ndio? Dogo yuko stejini. Hebu jiulize automatic kwamba kwa nini dogo alikuwepo stejini alafu Mwambino alikuwa kwenye gari ndo anafika? Maana yake dogo ndo atakuwa kuperform kwanza, si ndio? Lakini sijajua kimetokea kitu gani. Baadaye naona dogo anasitishiwa ratiba yake, anaambia bana, wewe utakuwa mwisho, anapanda kwanza Mwambino. Kitu ambacho dogo hakupenda. Na aliongea pale pale kwamba kwa nini mnakuja kunibadilishia ratiba stejini wakati ratiba ilishapangwa? Kuna kitu gani hapa kilichotokea? Kwa hiyo dogo Mimi kwangu mimi nimempenda kwa sababu amesimamia msimamo yake. Sawa. Tofauti na hapo angefeli. Yes, na ndio maana mpaka sasa hivi ana trend yeye tu.
Kwa hiyo meneja, wewe kwako unasema kwamba Willy Paul alikuwa sahihi.
Kwangu mimi hapa nikimwangalia jinsi gani Mwambino alivyokuwa na ukubwa kwenye Afrika, kwenye muziki, sio bana? Nikimwangalia yule dogo, sikuona sababu yoyote ya Mwambino kutaka kugombana na yule mtoto. Angemwacha kwanza apande, yeye akamaliza show.
Na ukiangalia na ile vuguvugu, nani alikuwa sahihi?
Issue ndogo tu. Ipi?
Ile vuguvugu iliyotokea kati ya Willy Paul na
Kama ingekuwa Mwambino yuko stejini au dogo yuko stejini, ningesema kweli dogo amekosea, lakini Mwambino hayupo sehemu ya tukio. Sawa bana, dogo manake ndio yuko sehemu ya tukio, manake dogo ndio anatakiwa apande stejini. Kama bila na kama ingekuwa dogo ni wa mwisho atakiwa kupanda stejini, nisingemuona pale kwenye stage au tusingemuona kwenye stage. Angekaa sehemu yake, angemwacha Mwambino apige show, apande yeye. Lakini kwa nini Mwambino hatukumuona pale? Tunamuona meneja wake na yule dogo anagombana.
Kwa hiyo ukizungumzia hivyo basi arrangement ya wale tu ambao wameandaa ile tamasha wamekosea kwa hiyo.
Walioandaa tamasha hawajakosea, si ndio? Ila kuna kidudu mtu hapa, si ndio bana? Kaja kulifanya ile tamasha lisiwe the best.
Kaingilia.
Umesoma sio? Walioandaa tamasha wanajielewa. Ni matajiri, ni pesa zao. Na ndio maana wakawachukua wasanii wote wakawalipa kiasi wanachokitaka waje kuperform pale. Si ndio? Lakini kila siku tunapozungumza kwamba kuna bosi alafu kuna chawa. Hawa machawa ndio wanaharibu taratibu zote za bosi. Umesoma? Yaani nikiona ile picha naona moja kwa moja dogo hawakumtendea haki. Kwa upeo kwangu mimi. Sitaki nimlazimishe mtu mwingine. Kwa sababu gani? Dogo yupo kwenye ukumbi. Mwambino sijamuona kwenye ukumbi. Sawa. Namuona dogo na Samuel K wanatibuana pale. Kwanza Mandevu vile vile amejishushia CV zake. Sawa. Yeye ni management mkubwa sana. Afu Diamond. Umesoma sio? Hakutakiwa yeye kugombana kale katoto pale. Yeye aitaka kwa nini dogo sasa management yake naye? Angeenda kwa management ya yule dogo, akaenda kuongea naye. Shida ni nini? Mimi nadhani kama ingekuwa wamekaa sehemu nyeti, hata sisi mafans ndio bana, tusingeonyesha ile vurugu pale.
Yeah.
Kama ingekuwa kweli umefanyika utu uzima na watu wenye akili. Ndio maana nimekuambia utoto mtupu umefanyika pale. Kwa sababu Mandezi anaenda kugombana na Willy Paul. Willy Paul anagombana na Mandezi. Sawa? Zimetoka sauti za ajabu ajabu pale. Yametoka maneno makali pale. Umesoma sijui? Lakini mwisho wa siku Mandevu naye kajishushia CV, na ndio maana amekuwa mwepesi kwenda kuandika caption, akaifanyaje? Akaiposta. Amejua amefanya kitu gani. Sawa. Mimi sikufikiria kama Ndezi leo hii angeenda kugombana na yule mtoto. Ndezi angeenda kugombana na meneja wa Willy Paul. Bana, njoo tukae sehemu nzuri. Sawa bana. Swape watu faida tamasha kubwa na kwa maana watu wameingiza pesa zao, si ndio bana? Wanakaa pembeni, wanayamaliza. Sio lile vurugu, lile vurugu lile pale lilotokea pale. Narudia tena, ni utoto wa hali ya juu. Sijaona duniani wasanii wanagombania stage. Alafu msanii mkubwa kama Mwambino, naye anasema mkubwa, ana kila kitu. Kwa nini unagombana yule mtoto mwanafunzi wako? Kwa sababu mimi Willy Paul mimi namfanisha na kina Mario bado sana kwenye game. Unasoma sijui? Sijui unanielewa? Sasa leo hii mashabiki wanajisikiaje Mwambino alivyosusa show? Na unasusaje show? Yaani mimi mpaka sasa hivi najiulizaje, kwa nini Mwambino kamuogopa yule mtoto kumwacha apande stejini? Shida ilikuwa wapi? Yeye ndo msanii ambaye ni mkubwa kuliko wasanii wote pale. Kwa hiyo msanii mkubwa ambaye ni big kama anavyojiita, yeye huwaga anakuwa anafunga show.
Labda pengine kwamba Diamond alikuwa anahitaji kuona heshima yake. Yaani kwamba kufanyia ile vurugu kwa sababu yeye ni msanii mkubwa ilikuwa noma zaidi.
Kabla ya vurugu, vurugu maana yake wameanzisha management kwa management. Mimi simlaumu Diamond. Simlaumu Willy Paul. Hapa katikati kuna watu ambao watakiwa wawafanyia mambo yaende sawa.
Okay.
Kwa hiyo hapa tunaweza tukamwona Diamond kazingua, Willy Paul kazingua. Sawa bana. Lakini mwisho wa siku management ziko wapi?
Hapo hizo ndo zimezingua.
Mpaka wanatia aibu pale mbele za watu.
Hizo ndo zimezingua meneja.
Hiko ndio kitu ambacho kimezingua. Kwa hiyo tutakuja tutamlaumu Diamond, tutakuja tutamlaumu Willy Paul, lakini mwisho wa siku Diamond alitakiwa akubaliane kwamba yeye ni mkubwa na kila siku mkubwa duniani huwaga anafunga show. Willy Paul angepanda nani, Diamond angepanda pale, yule dogo angepiga show na viti. Unakumbuka show ya Diamond? No, show ya Harmonize na wale akina Sauti Sol, sijui kina nani, kuna wasanii fanya waliitwa itwa. Ulikuwa ukumbi gani ule?
Hapo Tanzania?
Hapa hapa, nahisi mwaka huu unakumbuka ile. Kuna tamasha moja hivi kama sikosei sijui la BRS sijui la nini ile sijui, lakini Harmonize ndio alikuwa msanii mkubwa na ndio alikabidhiwa lile tamasha, alipromote yeye. Na akapromote lile tamasha mpaka likasimama. Umesoma sijui?
Yes.
Lakini kilichokuja kutokea unakumbuka? Si ndio?
Nikumbushe.
Kilichokuja kutokea pale, Harmonize aliwaambia mimi siwezi kuja mapema kwenye stage kwa sababu gani? Kuna jirani zetu. Nikija kwanza mimi kupiga show hao watapiga show na viti. Wakamwona Harmonize analinga.
Hiyo taifa hiyo.
Sio taifa, kuna ukumbi mmoja hivi. Nini? Itakuwa ndio hiyo. Nasema sijui akina Sauti Sol walikuwepo, akina BN, akina nani walikuwepo katika nini katika baadhi ya wasanii kuperform. Wakamlazimisha Harmonize aperform. Sawa? Alipokuja kuperform Harmonize kilitokea kitu gani? Kaperform Harmonize, mwisho wa siku watu wameondoka na Sauti Sol na perform na viti. Umeelewa sijui?
Yes.
Kwa hiyo kama yeye ni big, maana yake anawaacha kwanza hawa watu wapige show.
Okay.
Wanaompenda Harmonize hawezi kuondoka mpaka Harmonize amalize nini? Show. Ndio kitu ambacho kitaka kifanyike Kenya. Wengi sana pale, wengi sana kuleta tamasha baada ya kujua Mwambino yupo, watu wengi sana walikuja na tension yao kwa sababu ya Diamond. Si ndio?
Yes.
Kwa hiyo maana yake Mwambino angewaacha wote wapige show.
Lakini pia meneja, ile kauli ambayo Willy Paul alitoa stejini kusema kwamba wimbo aliofanya na Rayvanny takataka, ile pia nao vipi?
Aliongea vile maana yake unajua kwa sababu gani? Damu ilishachemka pale, ni hasira. Kwa sababu nakumbuka alirudi kwenye back nini kwenye stage, akachukua mic akaongea. Akasema Wakenya tupende kwanza vya kwetu. Si ndio?
Yes.
Hiyo sehemu yoyote. Kwanza cha kwetu, mambo mengine ya watu.
Ya watu.
Kwa hiyo alipoongea nyimbo iliyofanya Rayvanny takataka, mimi siwezi kudoubt hiyo nini sentence, lakini najua kabisa ameongea kwa sababu ya hasira. Kwa sababu kilichotokea pale.
Lakini amekosea hapo.
Sana.
Amekosea.
Kakosea sana. Alivyoongea kwamba nyimbo alilofanya na Rayvanny takataka pale kakosea. Kama yeye ni mwanamuziki, anahitaji kufanikiwa afike mbali, pale kafeli. Kwa sababu mimi naamini Willy Paul tumemjua kwa sababu ya Harmonize pamoja na Nandy.
Harmonize, Nandy na Rayvanny pia.
Yes. Sasa hii ya Nandy na Harmonize ndio imeondoka kuliko hii alisema takataka. Mbona kusema takataka ya Harmonize au ya Nandy?
Si kwa sababu hakuwepo pale Harmonize.
Zile ndio nyimbo ambazo zili hit sana, zikawa hit song. Na tukamuelewa kwamba kuna msanii anaitwa Willy Paul Kenya. Unasoma sio?
Yes.
Kwa hiyo kusema amefanya kazi na Harmonize na Rayvanny takataka pale kakosea. Lakini kakosea kwa sababu amezungumzia sehemu gani? Kazungumzia sehemu ambayo tayari damu ishachemka, kuna tension na watu washagombana na vitu vingi, nakumbuka tayari pale watu washamkisa kisa na hivi, unajua zile. Ya, kwa hiyo mwisho wa siku kilichotokea pale, narudia tena, ni utoto wa hali ya juu. Simlaumu Diamond, simlaumu Willy Paul. Uongozi ulikuwa wapi? Mbona ulishindwa kustandia hichi kitu akaona mpaka watu wanapigana vurugu pale kwenye stage na tunaona kabisa live? Ile sio sahihi.